Tunazungumzia mabadiliko au tabia wakati wa ujauzito ambazo mara nyingi huwa zinajitokeza kwa wajawazito wengi, au kwa mtaani wanasema visanga vya mama wajawazito ambavyo vinakutana. So mwanamke anapokuwa mjamzito kunakuwa kuna mabadiliko ya vichocheo kwenye mwili au mabadiliko ya homoni kwenye mwili. Anakuwa hayupo katika hali ya kawaida kama alivyokuwa si mjamzito. Kwa hayo mabadiliko ya vichocheo au homoni yanaenda kufanya kazi kwenye mifumo mbalimbali ya mwili, ikiwemo mabadiliko ya kitabia. Kuna wajawazito ambao wakati ambao si wajawazito walikuwa ni watu wapole, lakini baada ya kuwa wajawazito huwa wanakuwa wakali sana. Au kuna wajawazito ambao wakati wa si wajawazito walikuwa wanapenda sana kushiriki tendo la ndoa, lakini baada ya kuwa wajawazito hawapendi, yani hata ukimgusa inakuwa changamoto. Zipo tabia nyingi, lakini hizi tabia zote tunazihusisha na mabadiliko ya vichocheo kwenye mwili, lakini pia zinaenda sambamba na saikolojia. Yani tayari imeshaaminika kwenye jamii kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito ni lazima aweze kuwa na tabia fulani fulani kama vile kuchagua vyakula, lakini pia kuweza kupata harufu mbalimbali. Yani kuna wengine wanapenda manukato haya, wengine hawapendi. Lakini zote tunaposema kisaikolojia, kuna mwingine sio kwamba zinaletwa na vichocheo. Yani mwingine zinatokea kwa sababu imeshakuwa mazoea kwamba anapojigundua tu ni mjamzito, basi ndo anaitumia kama nafasi yake ya kuweza kudeka kwa mwenza wake au kwa watu ambao wanamzunguka. Muhimu kuzingatia kwamba hizi tabia zinaweza zikaleta athari pia kwenye mahusiano au ndoa. Kwa hiyo ni vyema sana mwanaume kuweza kuelewa mabadiliko haya yanayotokea kwa mwanamke, lakini pia ni muhimu sana mwanamke kuweza kuzingatia au kuweza kumudu, kwa sababu ni hali ambazo zingine zinaweza zikazuilika. Yaani mtu anaweza akazizuia kuliko tukisema kuziendekeza inaweza sio lugha nzuri, kuliko kuziruhusu ziendelee kufanyika, kwa sababu si wanaume wote ambao wanaelewa au wanatambua kwamba kuna hiyo hali ambayo inaweza ikatokea. Kwa hiyo inaweza ikahatarisha ndoa au changamoto zingine za mahusiano.
About Bongo TV.